Bwana, huhali gani? Karibu katika chaneli yako pendwa. Kama ndo mara ya kwanza unatembelea, basi bonyeza neno subscribe, lakini usisahau kufinya alama ya kengele itakayotokea, kwani ukishafanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu. Kwa muda huu tuko na mchambuzi wa soka, tutakwenda kupiga naye story kuhusiana na issues zinazoendelea katika klabu ya soka ya Simba. Yeye ana maoni gani kuhusiana na sakata kubwa linaloendelea la usajili, kwa sababu tunajua kwamba dirisha la usajili limekwenda kufunguliwa. Bwana mchambuzi, habari za saizi?
Habari za sasa hivi, namshukuru Mungu, mambo yanaendelea vizuri. Habari za hapo studio?
Hapa tunashukuru bwana. Tulitaka kupata maoni yako kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kwamba inasemekana wameweza kumpata kocha mwingine ambaye kocha South Africa kule ili kuja kuinoa klabu ya Simba. Tumeona Simba wamekuwa wakifanya hivi kwa miaka mingi, karibu na dirisha kufungua, dirisha linapofunguliwa wanachukua wachezaji wao wenyewe wanakwenda kusajili, lakini kocha anakuja anawakuta wachezaji na anakwenda kufanya nao kazi ikiwa yeye hajawasajili. Baadaye mambo yakienda tofauti unakuta kocha anaondoka, wachezaji wanabaki. Hii nayo unaionaje kwa upande wako?
Kwanza sio tatizo kuweza kumsajili au kuwasajili wachezaji ikiwa kocha hayupo. Kwa sababu siku zote kocha kabla hajaenda kutangazwa na klabu husika kunakuwa na ripoti ya baada ya msimu kumalizika, kunakuwa na ripoti ya mustakabali wa kikosi kizima, nini kikosi kilifanya na madhaifu gani kwenye kikosi kipo. Kwa hiyo ile ripoti ambayo itakayoenda kuandaliwa na kwa baadhi ya benchi la ufundi ambalo kocha huyo hayupo, basi ile ripoti ndiyo ambayo itaenda kuwa mwanga kwa huyo kocha ambaye atakayeenda kutangazwa. Kwa hiyo hiyo kwangu sio shida, kwa sababu Simba tunafahamu kocha kwa hivi sasa ameshapatikana na ndiye ambaye anayetuma hizo ripoti kwa uongozi wa klabu ya Simba na ili wachezaji ambao wanaohitajika kwenye klabu hiyo ya Simba ili waweze kusajiliwa. Kwa hiyo kocha ambaye Simba waliyempata ni kocha mzuri, na ndio kitu ambacho hivi sasa kinachoendelea kuhusiana na huyo kocha. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, hilo kusema kwamba Simba inasajili lakini haina kocha, ni kutoe tu hofu na niwaondoe hofu mashabiki wa Simba, kwa maana kwamba kinachoendelea kwa hivi sasa kwenye klabu ya Simba ni matarajio ya kocha mkuu ambaye yeye ndiye anayeweza kuandika hiyo ripoti na ndiye ambaye anayetoa go ahead kwa mchezaji gani na mchezaji gani ili aweze kusajiliwa, na mwisho wa msimu mambo yaende kuwa sawa kabisa.
Tumeona kwa msimu uliomalizika kocha Juma Ramadhani Mgunda amekuwa na wakati mzuri sana tangu alipopokea mikoba kutoka kwa kocha Abdelhak Benchikha, lakini ukiangalia na msimu jana pia vile vile kocha Zoran Maki alikuja baada ya Juma Mgunda kukaa na timu muda wote, lakini baadaye akaja akachukuliwa Zoran Maki na ambaye naye hakwenda kukaa sana, akaja kocha Robertinho. Simba kumekuwa na kazi ya kubadilisha sana makocha. Makocha wengi sana wameshapita. Je, na huyu kocha anayekuja na wachezaji anawakuta, unahisi inaweza ikawa sawa sana katika klabu ya soka ya Simba, ama kocha kwanza angetambulishwa alafu watu ili waondoke hofu ili yule wachezaji waje wasajiliwe akiwepo pale?
Ni kuondoe tena hofu kwa maana kwamba kocha mpaka hivi ninavyozungumza na wewe, kocha ameshaweza kupatikana, na kocha huyo ni mwenye asili ya Afrika ya Kusini, lakini pia ni ana uraia wa nchi ya Uholanzi. Kwa hiyo ni kocha ambaye mwenye historia kubwa sana, ameshaweza kupita kwenye vilabu kuitumikia club ya Orlando Pirates kutoka pale Afrika ya Kusini. Ni miongoni mwa makocha bora kwelikweli, na ni miongoni mwa makocha ambaye wenye historia nzuri barani Afrika. Alishawahi kuwepo kwenye benchi la ufundi katika timu ya huko barani Ulaya. Ni miongoni mwa makocha ambaye mwenye historia kubwa kwelikweli kwa soka hili barani Afrika. Nikwambie tu kipindi yuko pale kwenye klabu ya Orlando Pirates alikuwa chini au juu ya baadhi ya wadau ama kocha ambaye alikuwa akifundisha klabu hiyo ya Orlando Pirates na pia kocha wa hivi sasa wa klabu ya Mamelodi Sundowns Rhulani Mokwena, ambaye huyu mwenye historia kubwa sana. Kwa hiyo kocha ambaye Simba wameweza kumpata kwa CV tu ya kocha na confidence yake, experience yake kwa ufundishaji wa soka barani Afrika, na hakika kabisa Simba wamempata mtu sahihi kweli kweli. Na hiki ambacho kinachoendelea ndani ya klabu ya Simba, na hakika kabisa ni kocha mwenyewe ndiye ambaye anayeweza kuwaambia viongozi wa Simba, nataka moja, mbili, tatu, zile mapungufu kwenye kikosi cha Simba, na ndiye ambaye kocha yeye anayeweza kuweka hayo mapungufu na kuyafanya kuwa katika mzozo wa hapa na pale, kuto kufanya vizuri katika msimu unaofuata. Lakini kama wataendana na ile spidi anayoitaka mwenyewe kocha huyu, basi na hakika kabisa kocha sahihi Simba wameweza kumpata.
Okay, katika ishu ya usajili bado hawakuweza kwenda kutambulisha wachezaji wengi sana. Yaani wamewacha wachezaji wengi lakini waliokwenda kuwatambulisha wachache. Watu wamekuwa na hofu sana kuhusiana na usajili wa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Inasemekana watani wao Dar es Salaam Young Africans tayari wameshakwenda kupiga hodi pale na huenda wameshamalizana na Chama. Je, hivi katika tetesi labda umepata tetesi zikoje kuhusiana na Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama?
Kuhusu mwamba wa Lusaka Chota Clatous Chama, mkataba wake leo ndo umeisha, ikiwa ni Juni 30, mkataba wake leo ndo umeisha. Kwa hiyo kinachoendelea kwa hivi sasa ni mazungumzo kati ya pande zote mbili. Zilikuwa taarifa zinasema kwamba Chama anaondoka Simba na kuelekea upande wa pili kwenye klabu ya Dar es Salaam Young African, na wengine wanasema kwamba Chama ameongeza mkataba wa miaka miwili katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini hizo taarifa zote ni taarifa ambazo uongozi wa Simba baadaye utakuja kutoa press release, kwa maana kwamba wamemuongezea mkataba Chota Clatous Chama, kwa maana kwamba ataendelea kuitumikia klabu ya Simba msimu unaofuata. Ujue nikwambie kitu kimoja, usajili siku zote ni usajili wa kamari. Kwa hiyo Simba na Yanga ni vilabu vikubwa hapa nchini Tanzania, na ni kama vile wanajaribu kutegeana nini ambacho kitaenda kufanyika, wewe nani na mimi nani. Kwa hiyo usajili, kila mmoja anasubiri kwamba majembe yake, na kila mmoja anajua ni mchezaji gani na mchezaji gani ambaye aliweza kusajiliwa. Na utambulisho ambao Simba wameweza kuufanya siku za hivi karibuni kuwatambulisha kwa baadhi ya wachezaji ambao walioweza kuwasajili ni kama vile tu danganya toto. Wapo wachezaji wengi ambao wameshaweza kumalizana na klabu ya Simba. Nikwambie tu kwa haraka haraka, Joshua Mutale ambaye huyu ni raia wa nchi ya Zambia na pia alikuwa anaitumikia klabu ya Power Dynamos kutoka pale nchini Zambia. Uhakika kabisa Simba wameshamalizana naye. Lakini pia Steven Mukwala, huyu ni Afrika ya Kusini pale, ni miongoni mwa washambuliaji bora kweli kweli, na pia ameshaweza kumalizana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni 100%, sikwambii tetesi hii, sio tetesi, ni uhakika kabisa Simba wameshamalizana na kwa baadhi ya wachezaji hao. Lakini ukiachana na wachezaji hao watatu ambao niliokuambia hapo, na Elia Mpanzu ni pia ni kadhalika kwa wachezaji ambao walioweza kukamilisha mazungumzo ya pande zote mbili. Ninavyozungumza na wewe hivi sasa, Elia Mpanzu anatoka nchini Kongo kufika hapa nchini Tanzania, Dar es Salaam, kwa ajili ya kuja kumalizana na klabu ya Simba. Na si kumalizana kwa mazungumzo, ni kumalizana kwa kujua nini ratiba inayofuata. Na ukumbuke kwamba siku za hivi karibuni mwezi wa 7 mwanzoni, Simba wataifanya safari kuelekea kule nchini Misri katika mji wa Ismailia. Na ninavyozungumza hivi sasa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ambaye ni Salim Abdallah Try Again Muhene yuko nchini Afrika ya Kusini kumalizana na kocha huyu ambaye naye weza kukuzungumza. Na mazungumzo ya awali Simba wameweza kumpa mkataba wa miaka 2. Kwa hiyo kila kitu kipo katika mstari na kila kitu kipo katika ubora, na siku za hivi karibuni wataenda kutangaza and kocha na wataenda kutangaza kwa baadhi ya wachezaji na kila kitu kitaenda kwa sawa, ndugu mtangazaji.
Bwana, shukuru sana kwa time yako. Mpaka wakati mwingine kama kuna jambo lolote tutakutafuta kwa ajili ya kwenda kuchangiana mawazo. Tuwaweke wazi wa Tanzania wajue nini kinaendelea katika nyanja za kimichezo zaidi.
Mimi ni kushukuru sana na pia niwaombe mashabiki wa Simba na wadau nchini Tanzania wakae kwa kutulia. Viongozi wa klabu ya Simba wanafanya kazi yao kwa ubora zaidi. Kwa mashabiki wa Simba wengine ambao waliokatishwa tamaa, lakini tu niwaambie kwa kazi ambayo inayofanyika kwa hivi sasa kila kitu kipo vizuri.
Bwana, hali gani? Karibu katika chaneli yako pendwa. Kama ndo mara ya kwanza unatembelea, basi bonyeza neno subscribe, lakini usisahau kufinya alama ya kengele itakayotokea, kwani ukishafanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu. Kwa muda huu tuko na mchambuzi wa soka, tutakwenda kupiga naye story kuhusiana na issue zinazoendelea katika klabu ya soka ya Simba. Yeye ana maoni gani kuhusiana na sakata kubwa linaloendelea la usajili, kwa sababu tunajua kwamba dirisha la usajili limekwenda kufunguliwa. Bwana mchambuzi, habari za saizi?
Habari za sasa hivi, namshukuru Mungu, mambo yanaendelea vizuri. Habari za hapo studio?
Hapa tunashukuru bwana. Tulitaka kupata maoni yako kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kwamba inasemekana wameweza kumpata kocha mwingine ambaye kocha South Africa kule ili kuja kuinoa klabu ya Simba. Tumeona Simba wamekuwa wakifanya hivi kwa miaka mingi, karibu na dirisha kufungua, dirisha linapofunguliwa wanachukua wachezaji wao wenyewe wanakwenda kusajili, lakini kocha anakuja anawakuta wachezaji na anakwenda kufanya nao kazi ikiwa yeye hajawasajili. Baadaye mambo yakienda tofauti unakuta kocha anaondoka, wachezaji wanabaki. Hii nayo unaionaje kwa upande wako?
Kwanza sio tatizo kuweza kumsajili au kuwasajili wachezaji ikiwa kocha hayupo. Kwa sababu siku zote kocha kabla hajaenda kutangazwa na klabu husika kunakuwa na ripoti ya baada ya msimu kumalizika, kunakuwa na ripoti ya mustakabali wa kikosi kizima, nini kikosi kilifanya na madhaifu gani kwenye kikosi kipo. Kwa hiyo ile ripoti ambayo itakayoenda kuandaliwa na kwa baadhi ya benchi la ufundi ambalo kocha huyo hayupo, basi ile ripoti ndiyo ambayo itaenda kuwa mwanga kwa huyo kocha ambaye atakayeenda kutangazwa. Kwa hiyo hiyo kwangu sio shida, kwa sababu Simba tunafahamu kocha kwa hivi sasa ameshapatikana na ndiye ambaye anayetuma hizo ripoti kwa uongozi wa klabu ya Simba na ili wachezaji ambao wanaohitajika kwenye klabu hiyo ya Simba ili waweze kusajiliwa. Kwa hiyo kocha ambaye Simba waliyempata ni kocha mzuri, na ndio kitu ambacho hivi sasa kinachoendelea kuhusiana na huyo kocha. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, hilo kusema kwamba Simba inasajili lakini haina kocha, ni kutoe tu hofu na niwaondoe hofu mashabiki wa Simba, kwa maana kwamba kinachoendelea kwa hivi sasa kwenye klabu ya Simba ni matarajio ya kocha mkuu ambaye yeye ndiye anayeweza kuandika hiyo ripoti na ndiye ambaye anayetoa go ahead kwa mchezaji gani na mchezaji gani ili aweze kusajiliwa, na mwisho wa msimu mambo yaende kuwa sawa kabisa.
Tumeona kwa msimu uliomalizika kocha Juma Ramadhani Mgunda amekuwa na wakati mzuri sana tangu alivyopokea mikoba kutoka kwa kocha Abdelhak Benchikha, lakini ukiangalia na msimu jana pia vile vile kocha Zoran Maki alikuja baada ya Juma Mgunda kukaa na timu muda wote, lakini baadaye akaja akachukuliwa Zoran Maki na ambaye naye hakwenda kukaa sana, akaja kocha Robertinho. Simba kumekuwa na kazi ya kubadilisha sana makocha. Makocha wengi sana wameshapita. Je, na huyu kocha anayekuja na wachezaji anawakuta, unahisi inaweza ikawa sawa sana katika klabu ya soka ya Simba, ama kocha kwanza angetambulishwa alafu watu ili waondoke hofu ili yule wachezaji waje wasajiliwe akiwepo pale?
Ni kuondoe tena hofu kwa maana kwamba kocha mpaka hivi ninavyozungumza na wewe, kocha ameshaweza kupatikana, na kocha huyo ni mwenye asili ya Afrika ya Kusini, lakini pia ni ana uraia wa nchi ya Uholanzi. Kwa hiyo ni kocha ambaye mwenye historia kubwa sana, ameshaweza kupita kwenye vilabu. Anachokihitaji kocha huyu ambaye ninayemzungumzia hapa, basi na uhakika kabisa Simba itakuwa imempata mtu sahihi kweli kweli. Lakini kama wachezaji hawato adapt kile ambacho anachokihitaji kocha, basi na imani kwamba Simba itaendelea kuwa katika mzozo wa hapa na pale, kuto kufanya vizuri katika msimu unaofuata. Lakini kama wataendana na ile spidi anayoitaka mwenyewe kocha huyu, basi na hakika kabisa kocha sahihi Simba wameweza kumpata.
Okay, katika ishu ya usajili bado hawakuweza kwenda kutambulisha wachezaji wengi sana. Yaani wamewacha wachezaji wengi lakini waliokwenda kuwatambulisha wachache. Watu wamekuwa na hofu sana kuhusiana na usajili wa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Inasemekana watani wao Dar es Salaam Young Africans tayari wameshakwenda kupiga hodi pale na huenda wameshamalizana na Chama. Je, hii katika tetesi labda umepata tetesi zikoje kuhusiana na Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama?
Kuhusu mwamba wa Lusaka Chota Clatous Chama, mkataba wake leo ndo umeisha, ikiwa ni Juni 30, mkataba wake leo ndo umeisha. Kwa hiyo kinachoendelea kwa hivi sasa ni mazungumzo kati ya pande zote mbili. Zilikuwa taarifa zinasema kwamba Chama anaondoka Simba na kuelekea upande wa pili kwenye klabu ya Dar es Salaam Young African, na wengine wanasema kwamba Chama ameongeza mkataba wa miaka 2 katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini hizo taarifa zote ni taarifa ambazo uongozi wa Simba baadaye utakuja kutoa press release, kwa maana kwamba wamemuongezea mkataba Chota Clatous Chama, kwa maana kwamba ataendelea kuitumikia klabu ya Simba msimu unaofuata. Ujue nikwambie kitu kimoja, usajili siku zote ni usajili wa kamari. Kwa hiyo Simba na Yanga ni vilabu vikubwa hapa nchini Tanzania, na ni kama vile wanajaribu kutegeana nini ambacho kitaenda kufanyika, wewe nani na mimi nani. Kwa hiyo usajili, kila mmoja anasubiri kwamba majembe yake, na kila mmoja anajua ni mchezaji gani na mchezaji gani ambaye aliweza kusajiliwa. Na utambulisho ambao Simba wameweza kuufanya siku za hivi karibuni kuwatambulisha kwa baadhi ya wachezaji ambao walioweza kuwasajili ni kama vile tu danganya toto. Wapo wachezaji wengi ambao wameshaweza kumalizana na klabu ya Simba. Nikwambie tu kwa haraka haraka, Joshua Mutale ambaye huyu ni raia wa nchi ya Zambia na pia alikuwa anaitumikia klabu ya Power Dynamos kutoka pale nchini Zambia. Uhakika kabisa Simba wameshamalizana naye. Lakini pia Steven Mukwala, huyu ni Afrika ya Kusini pale, ni miongoni mwa washambuliaji bora kwelikweli, na pia ameshaweza kumalizana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni 100%, sikwambii tetesi hii, sio tetesi, ni uhakika kabisa Simba wameshamalizana na kwa baadhi ya wachezaji hao. Lakini ukiachana na wachezaji hao watatu ambao niliokuambia hapo, na Elia Mpanzu ni pia ni kadhalika kwa wachezaji ambao walioweza kukamilisha mazungumzo ya pande zote mbili. Ninavyozungumza na wewe hivi sasa, Elia Mpanzu anatoka nchini Kongo kufika hapa nchini Tanzania, Dar es Salaam, kwa ajili ya kuja kumalizana na klabu ya Simba. Na si kumalizana kwa mazungumzo, ni kumalizana kwa kujua nini ratiba inayofuata. Na ukumbuke kwamba siku za hivi karibuni, mwezi wa 7 mwanzoni, Simba wataifanya safari kuelekea kule nchini Misri katika mji wa Ismailia. Na ninavyozungumza hivi sasa, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ambaye ni Salim Abdallah Try Again Muhene yuko nchini Afrika ya Kusini kumalizana na kocha huyu ambaye naye weza kukuzungumza. Na mazungumzo ya awali, Simba wameweza kumpa mkataba wa miaka 2. Kwa hiyo kila kitu kipo katika mstari na kila kitu kipo katika ubora, na siku za hivi karibuni wataenda kutangaza and kocha na wataenda kutangaza kwa baadhi ya wachezaji na kila kitu kitaenda kwa sawa. Ndugu mtangazaji.
Bwana, shukuru sana kwa time yako. Mpaka wakati mwingine, kama kuna jambo lolote tutakutafuta kwa ajili ya kwenda kuchangiana mawazo, tuwaweke wazi wa Tanzania wajue nini kinaendelea katika nyanja za kimichezo zaidi.
Mimi ni kushukuru sana na pia niwaombe mashabiki wa Simba na wadau nchini Tanzania wakae kwa kutulia. Viongozi wa klabu ya Simba wanafanya kazi yao kwa ubora zaidi. Kwa mashabiki wa Simba wengine ambao waliokatishwa tamaa, lakini tu niwaambie kwa kazi ambayo inayofanyika kwa hivi sasa kila kitu kipo vizuri na Mo Dewji anafanya kazi kubwa kweli kweli. Wasubiri msimu unaofuata, Simba itakuwa ya moto, tofauti na vile ambavyo watu wanavyotarajia. Nikushukuru sana ndugu mtangazaji.